Maeneo ya Mwanakwerekwe hapa nimekutana na mdada hapa, huyu ni mwenyekiti wa umoja wa vijana Mwanakwerekwe hapa. Dada, mambo vipi?
Ah, mambo poa tu.
Mzima?
Mzima.
Vipi changamoto unazopitia katika majukumu ambayo umepewa ya umoja wa vijana?
Ah, majukumu tuliopewa ndio tunapambana nayo. Sasa ni vijana ni kama vijana. Vijana ni jambo ni taifa la kesho, lakini na wana changamoto zao. Ndio tunapambana hivyo, ndio majukumu tuliokubaliana, ndio tumekubali na Mheshimiwa Rais ametutushia oda, kwa hiyo tunapambana nayo, hatuna budi.
Kuhusu nilisikia kama kutatokea fursa nyingi za kuhusu au vijana, vipi huwa mnazipata kidogo?
Katika jimbo letu fursa zinapatikana, lakini changamoto ipo kwa vijana kwamba wao hawashawishiki au kupata ile elimu haiwafikii kupata zile fursa, lakini fursa zinatoka katika jimbo letu, na Mheshimiwa Rais amejaribu kutoa kila jimbo fursa zipo tofauti tofauti, kama vijana wajasiriamali na elimu wapo wanatoa elimu, lakini vijana wetu ambao hawafikii kutokana na wao changamoto upande wao hawawezi kushiriki katika masuala ya kupata elimu na hawezi kujikwamua kimaisha.
Kwa hiyo unaweza kusema Dr. Mwinyi mitano tena?
Ah, Dr. Mwinyi sio mitano tena, hata 100 tunaweza tukampa kutokana tunafurahishwa na utendaji wake wa kazi. Tukiangalia vijana wengi wameinuka kielimu, huduma za afya, tukiangalia manini vyuo. Kiukweli kama ingekuwa mimi na uwezo wa kubadilisha katiba, basi ningetaka hata miaka 100 endelee kuongoza.
Kuna wengine wanasema kama wanataka maendeleo, maendeleo unahisi katika miaka 50 ya uhuru mpaka sasa hivi hakuna maendeleo ambayo yamefanyika katika nini Zanzibar yetu?
Hamna, mimi napinga, maendeleo yapo. Ukiangalia mfumo, tukija kwenye swala la barabara, sasa hivi barabara ipo ni mgongo wa lami tunavyoita. Ukija njia za ndani zimeboreshwa. Ukija katika huduma za afya, majengo ya afya hapo ya hospitali, tukiangalia hospitali yetu ya Jitimai, tukija hospitali yetu ya Fuoni sasa hivi ndio inakarabatiwa. Tukiangalia upande wa masoko, tukija soko letu la Chuini, tukija soko letu la Mwanakwerekwe, tukija soko letu la Jumbi, kusema kweli maendeleo yapo. Utofauti upo mkubwa sana kwa mwaka uliozungumza na mwaka tuko ni utofauti mkubwa sana, mkubwa sana tena mno sana.
Kwa nini mimi ninavyojua kama maendeleo hawezi kuja kama watu wanavyotaka, yaani labda wanataka tufikie kama mataifa wenzetu, lakini bado sisi wenzetu wamepata uhuru muda mrefu kidogo, sio miaka 50. Kwa miaka 50 ukimpa mtu ana mzee wake, mfano baba yake mzazi ana miaka 50, lakini ukiangalia kitu gani ambacho amekifanya hamna. Lakini wingi wao wanalalamika kuhusu maendeleo hamna, pengine wanahisi itatokea nini muda watu watakuwa wanapelekewa vyakula majumbani kwao.
Ah, hamna. Sasa hizo tutakuwa tunazungumza ni kama kukejeli. Hata tuwe nchi yetu ina maendeleo kiasi gani, tukienda Marekani, tukienda nchi za Uturuki, tukienda wapi, hamna maendeleo kusema kwamba mtu akuletee chakula nyumbani, hamna. Kwa kutokana sisi Tanzania tukipata huduma ya afya, elimu bora, maji, umeme, hiyo na yote ni nini? Ni maendeleo. Kwa kusema kwamba ndio rais wetu atoke kila nyumba apige hodi, hichi kipondo cha mchele, hichi sahani, pleti kuleni, hiyo sio maendeleo. Hiyo ni just kama kumkomoa au kutaka kuleta zile skendo ambazo sio nzuri, lakini kama ni maendeleo ni hayo hapo, huduma za afya. Sasa hivi afya bure, na sasa hivi kuna mfumo ambao wanasajiliwa afya ya ZNSF kwamba hiyo ni ya serikali. Huduma zipo, maji, umeme, tofauti na zamani. Zamani tulikuwa umeme kila wakati unakatwa, sasa hivi umeme uko free masaa 24, labda itokeze emergency. Tukija elimu, sasa hivi mpaka elimu ni juu, mikopo ipo. Ukija hospitali dawa zipo. Kiufupi maendeleo yapo. Ana kama utamwona mtu rada anapinga kuhusu maendeleo, rada huyo tuseme rada ana laki labda.
Basi haya, asante sana. Waweza kidogo ukasema mitano tena kwa Mwinyi.
Mitano tena kwa Mwinyi, na msemo tayari sasa ushaondoka. Sasa tuna 2025 mpaka kieleweke.
Basi haya, nakushukuru sana.